Anko, niambie.
Nashukuru Mungu.
Mambo yanakwendaje?
Fresh.
Bwana, imekuwa kama bahati. Naona ulikuwa unatoka bwana.
Ndio.
Bwana.
Mjomba. Yaani kama bahati kweli kweli, yaani mguu ulikuwa unaondoka?
Shaba. Kama kawaida yako.
Kama kawaida mjomba.
Nakujua mjomba wangu.
Sijui na masika haya.
Kwa kweli. Ndio. Mambo yanakwendaje?
Nashukuru Mungu mjomba.
Da. Basi sawa mjomba sasa.
Ndio.
Mimi mjomba ndo nimekuja. Na katika kuja kwangu nataka nikae kama siku mbili tatu hivi ili tuangalie mambo yanakwendaje.
Sasa mjomba umefika hapo nyumbani kwako? Jinsi kama upo nyumbani.
Hamna shida.
Mgume kuja kuniona mimi ndo mjomba wako au kuja na kufagilia kaburi la marehemu mamako?
Bwana mimi nitafanya vyote.
Au hivi?
Nimekuja kufagilia makaburi na mambo mengine mjomba.
Basi mjomba hakuna ubaya mpaka mimi nilikuwa nikataa shambani. Vitu nalega hivi.
Sawa sawa mjomba, hamna shida.
Basi sawa mjomba.
Hamna shida.
Karibu ndani mjomba.
Haya sawa. Mimi nafikiri mjomba swala langu ndio hilo.
Mjomba. Mimi mjomba nimekuelewa. Nimekuelewa haswa. Ukisikia wanaume ndio huo mjomba. Katika sifa ya mwanaume ili awe mwanaume kamili lazima awe na mke. Kwa mjomba nimefurahi ni umeshakuwa. Ila kitu kimoja mjomba. Kama umekuwa basi na chaguo lako liwe sahihi, ili baadaye isije kukugharimu. Unajua hata vitabu vya dini vimeandika wanawake tuishi nao kwa akili. Sio kwamba hawana akili, la, wana akili. Ndio maana tumeambiwa tuishi nao kwa akili ya ziada, la sivyo mjomba watakushinda. Na kitu kingine hakipendezi mjomba, leo umemwoa binti huyu, kesho umemwoa binti huyu, unaacha acha. Sio sifa nzuri kwako hata kwa mwanamke. Kwa hiyo mjomba, kama umeamua kufanya chaguo la kuoa, basi ni chaguo zuri na sahihi. Ila kitu kimoja ni kuombe mjomba, mchunguze huyo binti mpaka familia yake, ili baadaye mjomba isije kukugharimu. Maana wanawake wa sasa hivi wamejawa na vitabia tabia vya ovyo. Usije ukapagawa na shepu lake wala sura yake. Maana vijana wa sasa hivi nyinyi mnapenda kupagawa na hisia zenu, miemuko inakusumbueni. Si umeelewa mjomba hapo?
Mimi nimekuelewa mjomba.
Kama umeelewa nashukuru mjomba.
Labda nikwambie kitu kimoja kilichonifanya tukutane hapa. Kiukweli nimetokea kuvutiwa sana na wewe, na lengo langu kubwa uwe mke wangu na sio kukuchezea.
Unachokiongea unakimaanisha?
Ni kweli kabisa. Kwenye kitu upendo huwaga sina masiara.
Lakini wasiwasi wangu vijana wa mjini mna mambo mengi. Ila kwa swala la ndoa mimi niko tayari kuolewa.
Kweli?
Kwa sababu ni jambo la heri.
Asante. Nashukuru kwa kunikubalia ombi langu. Na kikubwa nataka nikupeleke kwa mjomba kwanza ili apate kukuona, ili apitishe baraka zake na yeye.
Lini leo?
Hapana, tutapanga siku nyingine ndio tutaenda.
Sawa, haina shida. Mimi nimekubali.
Sawa basi, hamna shida. Tutaonana basi.
Kumbe hapa ndo kwenu?
Hapa ni nyumbani. Sasa naona mlango uko sijui. Mjomba! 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 Uncle! Uncle! Sijajua mjomba ameenda wapi.
Na mlango amefunga, lakini kitu kimoja. Muda mwingi aliniambia anaenda shamba. Sasa nafikiri atakuwa ameenda shamba.
Tukae tumsubiri.
Ah, hapana. Yaani tukae chini tupoteze muda, hatujui muda mtu anarudi saa ngapi. Hebu tuachane naye, tutakuja siku nyingine.
Basi sawa.
Au unasemaje?
Sawa, mimi sina neno.
Sawa.
Hivi katika hiki kijiji haujamuona mwanamke yeyote ama binti yoyote ambaye atakufaa tofauti na yule aliyokuja naye jana?
Mjomba, una maana gani?
Namaanisha yule binti hakufai.
Mjomba, unanipa tabu kutafakari. Hebu nifafanulie basi.
Mjomba, nikimaanisha yule binti hakufai, usipagawe na uzuri wake wala shepu yake. Yule mwanamke amezaliwa katika familia ya kichawi na familia yake yote inamtegemea yeye ndo kama mtoaji kafara. Kwa mjomba, ninavyosema hakufai nikiwa namaanisha hicho kitu. Ni hatari, ni hatari kwako. Kwa hiyo mjomba, bora utafute mwanamke mwingine hata uko mjini kulikotoka kuliko yule binti ambaye ulioingia. Na kitu kingine ambacho mjomba ukijui, yule binti alishakufa muda mrefu.